Naishe ndani ya muda. Sawa, hatutaki kuja kusikia tena si excuse zozote. Huu mradi ni wa wafadhili na hizi pesa tumepewa kama grant, sio za mkopo. Sasa tutakuwa watu wa ajabu sana hizi pesa zisitumike kwa sababu wewe umetuchelewesha. Kwa kufanya kazi, kwa sababu hii usipofanya kazi inaweza kuwa kazi yako ya mwisho. Wakati tukikufukuza sisi tunafuta kabisa, yani hiyo kampuni tunaenda kuifuta kabisa BRELA na CRB kuhakikisha kwamba ufanye tena ukalime nyanya au matikiti baada ya kuja tena kufanya kazi. Sawa bwana, umeelewa vizuri?
Sawa kabisa, tutajitahidi.
Na ndio maana nimekuja mwanzoni kabisa wakati mko mbali sana, napita misaiti zote kuangalia ili niwape angalizo kwamba mnatakiwa mfanye kazi, muhakikishe mnamaliza ndani ya muda. Sawa bwana.
Kidogo katika upatikanaji wa vifaa. Kwa hiyo tumejipanga ndani ya hizo wiki 3 to increase labor na material ziwe on time. Kwa maana baadhi ya kazi, mfano kama tumeshaanza kuifunga mashine kwa ajili ya kutengeneza tofali na baadhi ya vifaa vingine tutavinunua on time.
Tusingependa kuchelewesha mradi na tusingependa kuisukuma kwenda mbele mpaka tufike sijui Januari sijui nini. Hatutaki hicho kitu, lakini lazima tuwe wa kweli, tuwe tuna early warnings tumeshatoa, na tukipata hizi design, sababu materials zinapatikana bahati nzuri, na material yetu chuma nini vyote vishaandaliwa, umeona base zote imeshaandaliwa, kila kitu zilikuwa tayari. Sasa tu hii design imebadilika, tuone tunaweza kufanyaje, lakini nisingependa kusema kama nitamaliza ilivyo kwenye mkataba wetu, lakini nitakuhakikishia kama nguvu zetu zote zitakuwepo hapa na tujitahidi iwe sio mbali sana na hiyo tarehe tuliyokubaliana.
Rafael Ndikwege ni mwenyekiti wa skimu ya Njagi, skimu ya umwagiliaji iliyoko ndani ya kijiji cha Njagi, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro katika nchi ya Tanzania. Natarajia kwamba mradi huu ukikamilika, kitu ambacho kitanufaika nacho kikubwa sana hapa kwamba wakulima wetu watakuwa wanaweka mazao hapa yanakuwa sehemu salama. Halafu kitu kingine, kwa sababu tumepata mashine kubwa ambayo ina uwezo wa kukoboa na kugredi, kwamba tutapata wafanyabiashara wa kimataifa kutokana na mchele wetu utakuwa na ubora wa kutosha. Kwa hiyo faida ya msingi sana kubwa ni ghala hili litatusaidia sana wakulima wa Njagi na hasa hususani wa wilaya ya Kilombero.